Joseph Modesta Mkude amekabidhi jumla ya tofali 200,000 kwa uongozi wa kata ya Mbebe wakati akihitimisha mafunzo hayo kwa mwaka 2019, huku akisisitiza kata zingine kuiga mfano huu walioonyesha vijana hao wa jeshi la akiba katika kata ya Mbebe.
Tumekabidhi matofali 200,000 kwa uongozi wa kata na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa uzalendo na kufanya kazi za kujitolea kama hivi. Nahimiza kata zingine tutakapofika mazoezi kama haya ya kuandaa jeshi la akiba, nao wabuni au tutashirikiana nao kubuni kitu kama hiki.
Andrea Chagi Kalinga ni diwani wa kata ya Mbebe, ameshukuru kufuatia kitendo hicho cha kukabidhiwa tofali hizo na kusisitiza kuwa zitasaidia katika ujenzi wa madarasa yaliyokuwa yamesalia kumalizika pindi tu ifikapo mwezi Januari 2020.
Kwa miradi nilionao mbele yangu kama mradi wa kituo cha afya, nina mradi wa madarasa mawili, nina mradi wa hosteli. Ninaona ni njia pekee au ni msaada wa pekee ambao utatusaidia namna kukamilisha miradi hii mitatu.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ileje Haji Mnasi amesema kuwa kwa kupata tofali hizo sasa zitasaidia kumaliza ujenzi wa madarasa na hosteli, vile vile hospitali ili kufika malengo yao kama halmashauri ya wilaya ya Ileje.
Kwa kutumia tofali hizi tutaweza kutuwezesha kwa kupitia ujenzi ule ambao ni force account. Kwa tofali hizi kwa kweli tutakuwa tumeshafika malengo yetu na tutaweza kukamilisha ujenzi na maendeleo kwa wilaya ya Ileje.
Vijana hao waliohitimu mafunzo hayo ni 261 ambapo wanawake ni 23 na wa kiume 268 kati ya 400 ambao walianza kwa pamoja mafunzo hayo mnamo tarehe 1 mwezi Mei 2019. Lakini pia wameeleza kuwa kupitia mafunzo hayo wameweza kushiriki shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo kufyatua tofali 200,000, kusafisha mtaro katika bonde la Sasenga na nyinginezo.
Kwa kipindi chote cha mafunzo tumeweza kushiriki shughuli mbalimbali za jamii. Tumeshiriki kufyatua tofali 200,000 pamoja na kuzichoma. Tumeshiriki kusafisha mifereji ya maji ya bonde la Sesenga. Tumeshiriki kujaza kifusi katika zahanati ya Mbebe.
Zungumza na vijana hao waliohitimu mafunzo hayo ya jeshi la akiba, nao wamesema kuwa mafunzo hayo yamewezesha kujituma na kuweza kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kukabidhi tofali 200,000 katika kata ya Mbebe ili zitumike katika shughuli mbalimbali za maendeleo.
Tumeonyesha moyo ama uzalendo kwa kufyatua tofali 200,000. Sisi kama jeshi la mgambo, nguvu ya maendeleo katika kata ya Mbebe.
Lengo kubwa la kufyatua tofali ni kuonyesha ushirikiano na uzalendo. Rais wetu amesisitiza sana swala la kufanya kazi. Kauli mbiu ni hapa kazi tu.
Mimi kwa jina naitwa Richard Obert Mboto. Mimi kilicho nisukuma zaidi kufyatua hizo tofali niona muhimu kwa sababu sisi kama jeshi la akiba tumeamua kufyatua hizo tofali ili kusaidia hata watoto wetu vizazi ambao vinakuja vije vinufaike kwa huduma kama hiyo, kwa sababu rais wetu anasema kwamba hapa kazi tu, na sisi tulijisukuma kweli kufanya hiyo kazi kwa moyo wote ili kumuunga rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli.
Hawa mbele waliovaa nyeupe ni sweepers ambao wanasafisha njia ili mgeni rasmi apite kwa.
Parade! Salamu ya heshima. Heshima to.